Read. Jifunze, learn. Kata, cut. Ondoka, leave. Ingia, enter. Furahia, enjoy. Maliza, finish. Sema, say. Tabasamu, smile. Andika, write. Niliona, I saw. Nilikuona, I saw you. Lini, when. Na wapi, and where. Mjini, in town. Ilikuwa jana, it was yesterday. Asubuhi, in the morning. Saa 3 asubuhi, at 9 a.m. Sawa, rafiki yangu. Okay, my friend. Nilikuwa ninanunua kitabu. I was buying a book. Nilikuwa ninanunua kitabu. I was buying a book. Habari za jioni. Good evening. Hujambo. How are you? Siko sawa. I'm not okay. Pole. Sorry. Asante. Thanks. Tatizo ni nini? What is the problem? Nina njaa. I am hungry. Unapaswa kula. You should eat. Napaswa kula nini? What should I eat? Napaswa kula nini? What should I eat? Sijui. I don't know. Kahawa, coffee, chai, tea, uji, porridge, matunda, fruits, mboga, vegetables, viungo, spices, mlo, meal, mchuzi, sauce, kachumbari, salad, mkate, bread. Naweza kuondoka? Naweza kuondoka. I can leave. Naweza kwenda. I can go. Naweza kuogelea. I can swim. Naweza kupika. I can cook. Naweza kumaliza. I can finish. Naweza kuona. I can see. Naweza kukimbia. I can run. Naweza kujaribu. I can try. Naweza kutuma. I can send. Naweza kununua. I can buy. Naweza kununua. I can buy. Another script. Acha kufanya kazi. Stop working. Acha kupika. Stop cooking. Acha kuangalia runinga. Stop watching TV. Acha kuniita. Stop calling me.
Acha kula. Stop eating. Acha kunywa. Stop drinking. Amka. Wake up. Keti chini. Sit down. Jaribu tena. Try again. Subiri kidogo. Wait a moment. Wait a little bit. Subiri kidogo. Wait a little bit. Nzuri. Good. Mbaya. Bad. Siku nzuri. Sometimes siku njema. Good day. Siku mbaya. Bad day. Usiku mwema. Good night. Furahia. Enjoy. Kuwa na furaha. Be happy. Tulia. Calm down. Jiamini. Trust yourself. Jiamini. Trust yourself. Ni siku yangu. It is my day. Kuwa huru. Be free. Kuwa hapa. Be here. Kuwa na mimi. Be with me. Kuwa na sisi. Be with us. Kuwa makini. Be careful. Kuwa mwema. That is kuwa mwema. Be nice. Kuwa mwaminifu. Be honest. Kuwa salama. Be safe. Kuwa wangu. Be mine. Kuwa rafiki yangu. Be my friend. Like here, be my friend. Kuwa rafiki yangu. Be my friend. Right? Please, if you are learning something from this video, please don't forget to like it. Leave a like and share with friends and family so they can learn this amazing Swahili language through this amazing channel, right? Kama unafurahia hili somo, usisahau kulike hii video pamoja na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki. Jina langu ni Kidaha, usisahau pia kunifollow Facebook kwa jina la Teacher Kidaha Swahili pamoja na TikTok kwa jina la Teacher Kidaha Swahili. Ninaanza. I am starting. Ninaenda nyumbani. I am going home. Ninakuonya. I am warning you. Ninakuambia. I am telling you. Ninajaribu kufanya. I am trying to do. Ninaongea na wewe. I am talking to you. Mimi ni rafiki yako. I am your friend. Mimi ni rafiki yako. I am your friend. Ninakuita. I am calling you. Ninafanya kazi. I am working. Ninalala means, let me know in the comments section. What does it mean, ninalala, in English? Let's meet in the comments section. Nimeona. I have seen. Nimekula. I have eaten. These sentences are in present perfect, Wakati uliopo mtimilifu. Okay? Nime, I have seen. Nimeona. Nimekula, I have eaten. Nimepokea, I have received. Nimekupatia, I have given you. Nimeigeuza, I have turned it. Nimejaribu, I have tried. Nimesafiri, I have traveled. Nimeangalia, I have looked. Nimeenda, I have gone. Nimemaliza means I have finished. I have finished. Nimemaliza. Nimeshindwa, I have failed. Nimefanya, I have done. Nimeamua means I have decided. Nimechukua, I have taken. Nimeongea naye, I have talked to him or her. Nimeandika, I have written. Nimeusoma ujumbe, I have read the message. Nimeingia, I have entered. Nimepigana means I have fought. Nimeelewa means I have understood. Thank you guys for watching this video. Please leave a like, subscribe to my channel if this is your first time to be here. Don't leave without subscribing. Turn on the notification bell for more updates. Kama ndo mara yako ya kwanza kutazama katika channel yangu, usisahau kulike, pia kusubscribe kabisa na kuweka on ile notification, ile kengele kwa ajili ya kupata masomo kila siku. Asante sana na niwatakie usiku mwema. Kwa heri.